Ambao tumechaguliwa kama maseneta ndani ya ODM, ndani ya Azimio, we are not the problem with devolution. Chairman wako, chairperson wako Mheshimiwa Ann Waiguru alikuja Senate juzi, wanalia pamoja na magavana wengine, hata niliona Sakaja huko, wanataka 450 million shillings. The billion for devolution. The problem is not us. Tell Waiguru to speak to her senator. Kwa sababu seneta wako huyu Kavindu, last time wakati ambapo CRA ilipropose ya kwamba county zipewe 407 billion, Kavindu alipigia 407 billion. Senator wa Waiguru alisema yeye anatosheka na 395. Mimi kama Sifuna nilipiga 407. Saa hii wewe ukiniambia unataka 450 kwa ajili ya watu wa Machakos, you can trust Sifuna will vote for 450. Waache kutusumbua kukuja huko Senate kulialia, waongee na senators wao wa UDA, senators wa Kenya Kwanza ndio waliangusha ugatuzi. So Waiguru is wasting time coming to talk to the converted. Sifuna does not need to be convinced that counties need money. He needs to convince the senator for Kirinyaga awachane na sisi. Kwa hayo mengi, nawashukuru sana kwa kunisikiza. Asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aiweke roho ya mama mahali pema peponi.
Thank you. Basi nimepeana rambirambi zangu kwa Bwana Mutulu na familia. Hakika wewe tu ndio nasikia pahali umeguzwa na kuondoka kwa mama, lakini nakwambia Yesu ni rafiki wa karibu kuliko ndugu na kuliko mke. Kwa hivyo mkaribie Yesu zaidi, naye atakuwa karibu sana na wewe. Na familia wametuahidi ya kwamba watasimama na wewe. So we really thank the family because we are sure what you've said, and because you love your dad, because you loved your mom also, you're going to stand with your mom. I want to speak to the NAT and TSC. Kidogo tu. I sit in the Committee of Education at the Senate. And I know the retired teachers since 2012 hawajapata benefits zao, most of them. I want to hear you defending and fighting for them. TSC, schools are understaffed, and we have so many teachers out here who are looking for jobs. Kindly recommend, we are also fighting for them to be employed so that we can have enough teachers in our schools. And we want to hear this coming out. Bwana Sossion, tafadhali, this was part of your docket. And right now where you sit, you should push the agendas of the teachers and the agendas of the schools. We want to hear your voice. Please. Being in the government does not mean that even if they are doing anything wrong, you should be quiet. You should guide and lead and direct. Si ndio? Ama mnasemaje? Si ndio hiyo tu? I want to talk of a school here in Machakos called Eyani Kiva HI Primary School. That school has 9 classes studying in one single class. All 9 of them, 9 classes in one class. And I want to say, yesterday I did a motion, a statement at the Senate to call the CS of Education to come and answer why we don't have classes for those students. And we have only 3 teachers teaching. TSC tafadhali. 3 teachers teaching 9 classes. We want to hear you talking. And we want to see you delivering what you are supposed to be doing. There are so many people who are waiting, who are requesting to be employed as teachers, and they are out here. We want to see them employed, and this shortage of teachers should end there. Bwana asifiwe. About the government of Kenya, I want to speak also to the Ministry of Education and Treasury. Zile pesa ambazo zinatakikana kutoka kwa serikali kwenda kwa universities haziendi. Zinaenda wapi hizi pesa? And particularly Scott Theological College, which has been closed down for lack of finances. And the government owes Scott more than 300 million. We demand for that money. We want that money transferred immediately so that our students can come back to school. Na si Scott Theological University peke yake, all the universities across the country are crying because government is not transferring the money that is supposed to be transferred to the universities. Na si universities tu peke yake, hata shule zile zingine. Hizi pesa zote na taxes ambazo tunakatwa zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Ati mnasema punda amechoka. Si museme kwa sauti kama mnasema punda amechoka. Punda amechoka. Kodi zote ambazo tunaongezewa sisi kama maseneta wa Azimio tunakataa. Hata hiyo motion ya housing tunaenda kuangusha. Because the majority can have their way, the minority can have their say. We'll continue speaking. Asanteni sana, wacha niite DG aendelee hapo. Na kidogo tu nataka kuguzia hapa. Kuna shida iko hapa Ukambani, na hiyo wacheni niongee tu kwa Kikamba. Tiwa pethi na wiba Ukamba wa maembe na masungwa na sindu sietwa avocado. Masungwa maitu na maembe maitu andu meuka makawana silingi 2, silingi 3, silingi 5 makai kwethusia namo. Ni mwewe nditangaza redioni. Na isia mundu ulo masaku kuthoa maembe embwende uthoa na silingi 20 kilo enuke. Na ini mumanthe yesoko wa maembe. Nitie kambuni yibai kwitwa VAT neta director na mukulia weta wina kambuni Masaku. How is Machakos benefiting from your company? Nana angulia wendata na mwene ndoka kuwe masungwa no ikua na kilo kimwe silingi 20 ilotho ya alama kwete aba kuma miundani no kuie twiyo na manda ino kuendea na ukua embwa wina maembe ndukate nimeisiwa nyumba kwaku. Santeni.
What?
Sa mwenge mwenge ndia zanutangasie watangasa nesa maikate undu matailota. Thank you. Na alama asia kana tuithukumai tuko ngangari. Na sisi si wanawake. Biblia inaniambia nisiweke uume wangu chini. Na hiyo ni Biblia na Mungu anasema hivyo. Na ninaheshimu wanaume wote. Ndio maana nasema Muthama apatiwe heshima na kila mtu, asidharauliwe. Tunawaheshimu, lakini pia tupatieni space tuweze kufanya kazi. Watu wanataka nianze kupigana na governor. Governor amekaa kwa kiti ni mwaka moja, hata miaka 2 haijaisha. Mpatieni muda afanye kazi. Na akishindwa na kazi nitawaambia. Na mimi nataka kutangaza hapa wazi hadharani. Wanaume ambao mnasema nilienda kulala, mimi nimetoka Amerika juzi kupigania watu wa bomb blast. Na ninafanya kazi ile ambayo mliniita kufanya. Na mimi kama mnataka nianze vita, sitapigana na vita na governor. Governor nikiona mahali iko shida, ninamueleza hapa iko shida, na wakati atanishinda mtasikia sauti ya Kavindu. Kana Bishop twaile ambia ukita. Twaile kukita Bishop. Muinenge luza ni mutuange. Muinenge ni mwambata. Neni muinenge luza ni mutuange. Ni mwambata. Basi yeye asume onena makilie 2027 twikwo. Tisa sawa. Twichao na tukasililwa ninywe na twenye mutana sana ume. Mukatutana nyamo. Kwamba ni aina kwa kwamba mukatutana nyamo. Asante.